Na kutuwezesha kujumuika hapa Konde, wilaya ya Micheweni, kwa ajili ya hafla ya uzinduzi wa matembezi ya vijana ya kuadhimisha sherehe za miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa CCM Ofisi Kuu Zanzibar kwa kushirikiana na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM kwa kuyaandaa matembezi haya ya kila mwaka na kunialika niwe mgeni rasmi katika kuyazindua. Nasema asanteni sana. Ndugu viongozi na washiriki wa matembezi, binafsi nimevutiwa sana na kuandaliwa kwa utaratibu huu wa kuwajumuisha vijana kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu na kuwa pamoja katika masuala kama haya ya kuhamasishana uzalendo na umoja, pamoja na kukumbushana juu ya masuala muhimu yanayohusu mustakabali wa taifa letu, likiwemo suala la kuyadumisha, kuyaendeleza na kuyalinda mapinduzi matukufu ya mwaka 64 yaliyoleta uhuru wa kweli kwa wananchi wa Zanzibar. Sote ni mashahidi kuwa nchi yetu imepiga hatua kubwa ya maendeleo katika kipindi cha miaka 58 tokea kufuzu kwa mapinduzi yaliyoongozwa na waasisi wetu wakiongozwa na jemedari wa mapinduzi marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Muasisi huyu wa mapinduzi pamoja na wazalendo wenzake walijitoa muhanga kuikomboa nchi yetu. Hivyo kwa jitihada zao na viongozi waliotanguliwa pamoja na wananchi wa Unguja na Pemba walifanya kazi kubwa ya kuijenga nchi yetu, ndipo leo tunafurahia jitihada zao. Ni wajibu wetu sote tuendeleze pale walipofikia wao kwa faida ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Ndugu viongozi na washiriki wa matembezi, nimepata faraja kuona hamasa kubwa walionayo washiriki wa matembezi haya kama hatua muhimu ya kuonyesha kila mshiriki yuko tayari kuanza na kukamilisha matembezi hadi mwisho wake atakapopokelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nimeelezwa kuwa matembezi haya yanayoshirikisha zaidi ya vijana 700 yatapita maeneo mbalimbali kufikisha ujumbe kwa jamii, kuhimiza uhai wa chama na jumuiya zake, pamoja na kuunga mkono juhudi za serikali za kuyaenzi na kuyadumisha mapinduzi ya Januari 1964 kwa dhamira ile ile ya waasisi wetu. Napenda nipongeze kwa maudhui hayo ya matembezi ambayo yote yana lengo la kuhamasisha uzalendo na kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi na hasa kwa vijana ambao ni kundi kubwa na muhimu linalohitaji kuandaliwa vyema, na kupongezeni sana. Ndugu viongozi na washirika wa matembezi, wajibu wetu sote ni kuyadumisha na kuyaendeleza matunda ya mapinduzi katika kuimarisha uchumi kwa kuwezesha hali ya kipato cha wananchi na ustawi wao uendelee kuwa bora. Kwa hivyo, ujenzi wa uchumi wa kisasa tunaodhamiria kuujenga una lengo la kuziendeleza jitihada za mafanikio ya awamu za uongozi zilizotangulia na kuelekeza nguvu katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Napata faraja kuona kuwa licha ya changamoto zilizotokana na athari ya Uviko 19, tumeanza kupiga hatua kwenda kule tulikodhamiria. Hivyo ni wajibu wa wananchi wote kuunga mkono na kushirikiana na serikali katika kuyafikia malengo yetu ya kuwatumikia na kukabiliana na changamoto zilizopo. Ni dhahiri kuwa uwajibikaji, uzalendo na ushirikiano kati yetu ni mambo ya msingi yatakayotuwezesha kupiga hatua zaidi za kimaendeleo na kuzitafutia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazotukabili zikiwemo tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana nchini kama ilivyo kwa mataifa mengine. Ndugu viongozi na washiriki wa matembezi, kama ilivyo kwa serikali za awamu zilizotangulia, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inalizingatia kundi la vijana kuwa ni kundi maalum lenye changamoto ambazo ni wajibu wa serikali kuzitafutia ufumbuzi. Jitihada za serikali ni pamoja na kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa katika ngazi mbalimbali za elimu pamoja na kuboresha mafunzo ya ufundi wa fani mbalimbali kwa vijana wanaojiunga katika vyuo vya mafunzo ya amali. Hatua nyingine ni kuwahamasisha vijana kujiunga na mabaraza ya vijana yaliyoanzishwa katika wilaya zote Unguja na Pemba.
Mabaraza ambayo shughuli zake zinasimamiwa na kuratibiwa na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, lengo la serikali ni kuona kuwa mabaraza hayo yanakuwa ni majukwaa ya kuwaunganisha vijana, kuwawezesha kubuni miradi ya kiuchumi na kuwaendeleza kwa kuwapatia mitaji, vifaa, taaluma na masoko ya kuuzia bidhaa zao. Tuna matumaini makubwa kuwa mabaraza ya vijana yakiimarishwa vyema yatasaidia sana vijana kukabiliana na tatizo la ajira. Vile vile, serikali kupitia mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao unafanyiwa marekebisho ili uweze kutoa huduma zake kwa ufanisi zaidi, unatoa msukumo maalum kuwasaidia vijana hasa walioko kwenye vikundi kupata mikopo yenye masharti nafuu ya kuendesha shughuli zao zikiwemo za ujasiriamali. Kadhalika, katika fungu la fedha zilizotengwa na serikali katika kuchochea kuondokana na mdororo wa uchumi, tumeona pana fursa nyingi za vijana wanaojihusisha na shughuli mbalimbali kuweza kunufaika na fedha hizo. Kwa hivyo ni vyema vijana mkaendelea kujipanga na kuona namna mtakayoweza kunufaika na fursa mbalimbali za kujiajiri na kujipatia kipato kwa kuzingatia uchache wa fursa za ajira zinazopatikana serikalini. Ndugu viongozi na washiriki wa matembezi, natumia fursa hii kuwakumbusha vijana kuwa nyinyi ndio tegemeo la nguvu kazi ya taifa. Kwa hivyo mna wajibu wa kujilinda na mambo yote yanayoweza kuharibu maisha yenu, yakiwemo matumizi ya dawa za kulevya, vitendo vya udhalilishaji, vitendo vinavyoweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi, pamoja na vitendo vinavyoweza kupelekea uvunjifu wa amani na mambo yote ya kuvunja sheria. Ni wajibu wenu kuendelea kuwa wazalendo, wachapakazi, watetezi wa amani, umoja na mshikamano, na walinzi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano wa Tanzania kwa nguvu zenu zote. Kutokana na sifa hizo, mtaendelea kuwa hazina muhimu, tegemeo na chemchemi ya kupata viongozi wazalendo wa kuitumikia nchi yetu kwa dhamira ile ile ya waasisi wa taifa letu, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mzee Abedi Amani Karume. Ndugu viongozi na washiriki wa matembezi, namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa kunialika kuja kuyazindua matembezi haya ya vijana katika maadhimisho ya miaka 58 ya Mapinduzi. Na kupongezeni sana washiriki nyote na nakutakieni kila la heri ili muweze kukamilisha matembezi haya kama ilivyopangwa.